Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo au chuo cha hija na tupo katika nguzo za hija ambazo tumezungumza kwamba nguzo ya kwanza ni al-ihram na tumeshamaliza, na nguzo ya pili ni al-uquf bi Arafa, kisimamo cha Arafa, na tumemaliza. Na leo tutaingia na nguzo ya tatu insha Allah, tutazungumza kuhusu at-tawaf, yani kutufu, na tutaingia sehemu ya kwanza, nini maana tawafu, na vile vile tutazungumza kuhusu hukumu au dalili za tawafu. Ndugu zangu Waislamu, at-tawaf huwa ruknu athalith min arkani al-hajj. Wanasema kwamba tawaf ni nguzo ya tatu katika nguzo za hija, wa huwa thani min arkani al-umrati aidan, na vile vile ni nguzo ya pili katika nguzo za umra vile vile. Watawaf bishay'in, ukisema tawaf kwa kitu kilugha ina maana ad-dawran au ad-dawranu haulahu, ni kuzunguka pembezoni mwake, ndio. Au at-tawaf lahu al-bahth anhu, unaweza hasa ukasema at-tawaf vile vile ina maana kutafuta na kuhangaika huku na huku. Ama atawaf katika lugha au katika sheria ina maana kwamba ad-dawranu haula baiti llahi al-atiq, ni kuzunguka pembezoni mwa nyumba ya Allah mtukufu, usbu'an min al-ashwat, katika yani mizunguko saba. Ibtidaan bilhajar al-aswad, unaanza hiyo kuzunguka, hiyo tawafu yenyewe inaanza katika jiwe la Hajar al-Aswad, jiwe jeusi. Wa intihaan ilayhi, na unamalizika au inamalizika hiyo tawafu kwa kufikia katika ile lile jiwe jeusi. Biniyati at-ta'abbud al-khalis lillahi ta'ala, lakini unafanya hivyo si kwa sababu ya mazoezi au kuzurura tu au kufanya utalii, la, unafanya kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya Allah mtukufu. Kwa hivyo hiyo ndiyo atawafu maana kilugha na kisheria. Ama atawaf, dalili ziko nyingi. Dalili ya kwanza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliyatawafu, na watufu, bilbaiti alatiq, katika nyumba iliyokuwa kongo kabisa. Na vile vile alipopeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ila Abi Bakar, kumpeleka kwa Abu Bakar Siddiq katika hija ya am 9 bi arba' khisal, katika mambo manne alimpelekea kwa mambo manne. Awaluha alla yatuf, akamwambia kwamba ukenda huko usije ukatufu bilbait, katika nyumba ya Allah uriyana, hali ya kuwa uko uchi. Na hii ni katazo la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni sunna ya mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo maana tawafu kilugha na kisheria, na dalili zake zopo katika Qur'ani na katika sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.